Huu mfumo wa PLANREP utapunguza upotevu wa mapato, utaimarisha na kuchochea uwajibikaji, utaimarisha uchambuzi wa bajeti na ufuatiliaji na hatimaye kuongeza mapato katika mfuko mkuu wa serikali. Hivyo basi huu mfumo wa PLANREP utakuwa ni kitendea kazi muhimu sana katika ofisi zenu. Nimetaarifia pia kuwa jumla ya washiriki 944 kutoka katika taasisi na mashirika ya umma 236 watajengewa uwezo wa kutumia mfumo huu. Naomba nitoe rai kwa kila mshiriki kuzingatia mafunzo haya kwa umakini na kuhakikisha kwamba anauelewa vizuri mfumo huu. Nimethibitishiwa kuwa baada ya mafunzo haya, ofisi ya msajili wa hazina itaendelea kutoa ushauri wa kitaalamu ili kuhakikisha kuwa taasisi zote 236 zinatumia mfumo huu kwa ufanisi na unakuwa ni endelevu. Niwatake watendaji wakuu wa wakala za serikali, taasisi na mashirika ya umma yote kusimamia matumizi ya mfumo huu katika taasisi wanazozisimamia. Ningependa vile vile kutoa maelekezo mahususi kwa maafisa masuhuli wa taasisi zilizo chini ya ofisi ya msajili wa hazina kuhakikisha kuwa mpango na bajeti kwa mwaka 2021/22 unaandaliwa na kuwasilishwa kupitia mfumo huu wa PLANREP. Sasa hivi tumeanza kuandaa mwongozo, kwa hiyo hii itawekwa kama swala muhimu sana la kuzingatia wakati mnaandaa bajeti zenu. Namwelekeza msajili wa hazina kutokuchambua bajeti yoyote itakayowasilishwa nje ya mfumo huu. Nihitimishe kwa kurudia kuwashukuru wafadhili wetu wa kujenga mfumo huu kupitia mradi wa PFMRP. Nipongeze tena timu ya wataalamu kwa kazi nzuri ya kuhakikisha mfumo huu unaanza kazi, na pia niwashukuru nyote nyie kwa kuhudhuria mafunzo haya.